Wewe ndio Mungu wetu, Bwana wetu. Tazama Bwana, tuko mbele zako. Tunahitaji uwezo wako na nguvu zako Bwana. Tazama kusanyiko hili liko mbele zako Bwana. Baba, tunaomba hudumia kusanyiko lako hili. Kila mmoja mmoja amekuja mahali hapa Bwana, anahitaji msaada wako. Anahitaji neema yako Bwana. Roho Mtakatifu, tunaomba kaseme nasi. Tunaomba nguvu yako na uwezo wako Bwana, tamalaki. Kaguse kila mmoja, kaguse mama, kaguse kijana kila kiume, kaguse baba e Bwana. Kaguse watoto e Bwana. Tunaomba neno lako likawe na faida, likaponye moyo wa kila mmoja mmoja Bwana. Moyo uliojeruhika ukapokea afya, moyo ukata tamaa ukapata tumaini Bwana. Baba, tunakuomba kaumbe majira mapya ndani yetu. Baba, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu tena. Ni siku ya 4 ya maombi yetu. Leo ni somo lingine tena limesema tambua majira mapya ya kufanikiwa kwako. Tambua majira mapya ya kufanikiwa kwako. Ni siku ya 5, sio? Mimi nimekosea. Oh, poleni. Basi mimi nimekuwa nyuma nifikiri muda bado. Ni siku ya 5 ya maombi yetu. Somo letu nasema tambua majira mapya ya kufanikiwa kwako. Sasa nikawa najiuliza majira ni nini? Majira ni nini? Nikaona kwamba majira ni muda, ni msimu, ni miaka au ni karne. Majira ni muda au msimu au miaka au karne. Sasa unapozungumza kwa habari ya majira, inaanza sekunde, inakuja dakika, inakuja saa, inakuja siku, inakuja wiki, inakuja mwezi, inakuja mwaka, inakuja miaka, inakuja karne. Haleluya. Sasa unapozungumza habari ya majira, Mungu ndiye mtawala wa majira. Kwa majira yote unayaona, mtawala ni Mungu peke yake, ambaye yeye ndio mmiliki wa majira hayo yote. Kwa hiyo Mungu kama mtawala lazima atawale majira. Kwa hiyo unapozungumza Mungu, yeye ni mtawala. Ni mtawala, anatawala hata majira, anatawala nyakati, anatawala muda, anatawala msimu. Huyo ndiyo Mungu. Kwa hiyo Mungu hatawaliwi na majira kwa sababu yeye ndiye mtawala wa majira. Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye mkuu wa hayo majira. Kumbuka, majira yanakamilishwa na Mungu ambaye ndiyo mtawala. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ambapo majira yanaweza kukamilishwa pasipo Mungu ambaye ndiyo mwanzilishi wa hayo majira. Fahamu kitu kimoja kuwa mbingu ndiyo inayoamuru ratiba au majira yako. Kwa hiyo mbingu ndio inaamuru ratiba nzima ya majira, ya wakati, ya muda wako. Nini kifanyike? Mbingu ndiyo inayoamua. Kwa hiyo majira yanaamliwa na mbingu. Haleluya. Kwa hiyo majira ni mfumo aliweka Mungu kwa mapenzi yake kwa ajili ya kuratibu mambo yote. Ni mfumo ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kuratibu mambo yote. Kwa hiyo unapozungumza majira, ni mfumo ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kuratibu mambo yote katika dunia. Kwa hiyo unapoona majira, vipindi vinapita, ni Mungu ameratibu vitu vyote. Haleluya. Ndio maana naenda mwaka kwa mwaka, ni Mungu ameratibu. Haleluya. Kwa hiyo tambua ya kuwa Mungu hafungwi na majira kwa sababu yeye yupo nje ya majira, yeye ndiye anayeratibu. Tambua ya kuwa Mungu hafungwi na majira kwa sababu yeye yupo nje ya majira, yeye ndiye anayeratibu au ndiyo anayetawala. Sasa pointi nyingine inasema yajue majira yako. Kichwa kidogo, yajue majira yako. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua majira yako. Kwa hiyo Lazima uyajue majira yako. Kwa hiyo kuna muhimu mkubwa. Ili uweze kuendana majira, lazima uyajue hayo majira. Kwa hiyo usipoyajua majira, hutajua namna ya kutembea katika majira mapya. Usipojua majira, hutajua namna ya kutembea katika majira mapya. Kwa hiyo ili utembee katika majira mapya, unahitaji kuyajua majira. Haleluya. Utakapoyajua majira yako, ujue namna ya kutembea kwenye hayo majira. Ujue namna ya kutembea kwenye hayo majira, ujue namna ya kuomba, kuyatumia, kuatamia hayo majira kwa sala na maombi. Lazima ujue kuyatamia hayo majira kwa sala na maombi, kwa kukesha na kwa kufunga, ili kwamba majira yako yatimilike, majira yako mapya yakamilike. Lazima uyatamie kwa njia ya maombi, kwa njia ya sala, kwa njia ya kufunga na kuomba. Tambua kwamba yupo mpinzani siku zote ambaye ni shetani, ambaye anapinga majira yako yasikamilike, usifike katika majira yako mapya ambaye Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Tusome Mwanzo 20, Mwanzo 8:22. Mwanzo 8:22. Mwanzo 8:22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa hiyo hapa bado anazungumza kwa habari ya majira kwamba muda nchi inapodumu, majira ya kupanda, mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari. Kwa hiyo unapozungumza majira, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Kwa hiyo lazima utembee kwenye majira. Unapoona kwamba ni majira ya kupanda, lazima usimame katika kufanya nini? Ya kupanda. Unapoona majira ya kuvuna, wewe huwezi kufanya nini? Kupanda. Lazima fanya nini? Uvune. Sasa basi huwezi kuvuna kama hukupanda. Kama hukusimama kwenye majira ya kupanda ukapanda, na wakati wa kuvuna hutaweza kufanya nini? Kuvuna. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati wa hari, kuna wakati wa jua, kuna wakati wa baridi. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa hari. Kwamba katika maisha ya kawaida kuna wakati jua linawaka, kuna wakati mvua inanyesha. Ni Mungu ameratibu haya majira. Na sio kwamba kila muda jua litawaka, na sio kwamba kila muda mvua itafanya nini? Itanyesha. Ndio maana Mungu ameweka majira ya asubuhi, ya mchana, ya jioni. Mungu ameyaweka kwa ratiba yake. Kwa hiyo sasa unapozungumza majira, unazungumza muda au msimu au miaka. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri mlango wa 3, Mhubiri mlango wa 3, Mhubiri mlango wa 3, utaanzia ule mstari wa kwanza. Mhubiri mlango wa 3, utaanzia ule mstari wa 3. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza. Anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki Mhubiri anasema kwamba kwa kila jambo kuna majira. Kwa hiyo kila jambo lililopo katika maisha, lililopo katika dunia limekamilishwa au limewekwa katika majira au limefungwa Katika majira. Kwa hiyo mambo yote unayoona katika dunia, katika ulimwengu wote unayotembea, yamefungwa katika majira. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona katika ulimwengu huu, katika dunia hii, vimefungwa katika majira yake. Haleluya. Maana tutakapofika huo muda wa majira kukoma, hivyo vitu vya nini? Vinatimia au vinakamilika. Amesema kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kila jambo kuna majira yake, wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo wakati umewekwa kwa kusudi, majira yamewekwa kwa kusudi chini ya nani? Chini ya mbingu. Ndio Mungu mwenyewe aliyoyaweka hayo yote. Mhubiri anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo kuna majira ya kuzaliwa, kuna majira ya kufa, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Kwa hiyo lazima uyatambue majira, kwamba wewe wakati wa majira ya kupanda wewe unataka kuvuna, wakati wa kuvuna unataka kupanda, maana kutapishana na majira yako hutaweza kufanikiwa. Ndio maana nimesema mwanzo kwamba unahitaji kuyatambua hayo majira. Haleluya. Ndio maana katika hali ya kawaida unakuta kuna msimu kwa matunda yanaanza kupukutisha majani, kwamba ujue ni kipindi cha nini? Cha kiangazi. Kuna kipindi yanaanza kuota maua, unajua kwamba ni muda wa nini? Wa mazao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo mhubiri anasema kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litawekwa katika majira. Majira, kila jambo limefungwa katika majira. Kwa hiyo kila jambo limewekwa katika majira, linakamilishwa katika majira. Kwa hiyo mambo yote unayaona yamefungwa ndani ya majira, yapo katika majira. Hata maisha yako tu yapo katika majira. Kwa hiyo kila kusudi aliloweka Mungu linakamilika katika majira. Uzima umefungwa katika majira. Ndio maana kutoka kwamba mtu ameishi kwa muda fulani alafu anakufa, kwamba majira yake yanakoma wakati huo. Mafanikio nayo yamefungwa katika majira. Kuna majira utafanikiwa, utapanda level, utaongezeka. Kuna wakati mwingine utashuka. Ni majira hayo Mungu mwenyewe ameweka. Uzao pia umefungwa katika majira. Kwa hiyo majira yana ukomo. Linapotimia lile jambo, majira hayo hukoma, unaingia majira mapya au msimu mpya. Fungua kitabu cha Yeremia 25:12. Yeremia 25 mstari ule wa 12. Yeremia 25:12. Neno la Kristo linasema, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo ni nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Amina. Ni maono ya nabii Yeremia, anatabiri habari ya wana Israeli kwenda utumwani wapi? Babeli. Kwa anazungumza ukomo wa utumwa huo ni miaka mingapi? 70. Kwa hiyo hapa mwandishi nabii anafafanua kwamba majira ya utumwa huo utakoma baada ya miaka 70 kufanya nini? Kutimia, wajapokuwa wapi? Utumwani taifa la Israeli. Kwa hiyo kuna majira ya kuzaliwa, majira ya kufa, majira ya kupanda, majira ya kuvuna, majira ya kucheka, majira ya kulia. Kwa hiyo lazima utambue kuna majira mengine utacheka, kuna majira mengine utalia. Sio kila wakati utacheka. Lazima kuna wakati utalia, kuna wakati utapita kwenye jangwa. Haleluya. Kwa hiyo unapozungumza majira ni kama cycle. Haleluya. Kwa hiyo ni kama mzunguko kwamba kuna wakati utatembea alafu utakaa kwenye furaha, alafu kuna wakati utatembea Utapita kwenye jangwa, kwenye msimu fulani mgumu. Kwa hiyo lazima ujue kwenye majira yako, sio kwamba kila majira utatembea katika furaha, utatembea katika raha, utapita kwenye magumu wakati mwingine. Haleluya. Kwa hiyo lazima utambue hilo, ulijue. Utapita katika huzuni, kwa hiyo utapita katika shida, utapita katika dhiki, ujue kwamba ni majira yako. Sasa wakati ule Ayubu amejaribiwa, mke wake anasema kwamba si afadhali ufe, ni Mungu gani mbona akuokoe? Anasema je, mabaya tu yampate nani? Tutapata mema tu, mabaya yampate nani? Haleluya. Kwa hiyo sasa hata Ayubu aliyajua majira. Alijua kwamba nimepata furaha, kuna muda nitapata shida, kuna muda nitapata furaha tena. Fahamu ya kuwa dhiki aliyoruhusu Mungu itakuja, lakini haitakusonga. Fahamu ya kuwa dhiki aliyoleta Mungu itakuja, lakini haitakusongwa. Hiyo dhiki ya Mungu haiwezi kukusonga ambayo Mungu ameruhusu. Utapata dhiki lakini hutasongwa. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 4. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8. Neno la Kristo linasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba pande zote twadhikika, kwamba dhiki zipo, kwamba kuna majira. Paulo anafafanua, anawaambia Wakorinto kwamba kuna muda tutapata dhiki pande zote, lakini katika dhiki hizo, kwa sababu tuna mkono wa Bwana, tuna nguvu za Bwana, tuna ulinzi wa Bwana, katika dhiki hiyo Mungu hataruhusu tufanyaje? Tusongwe. Kwa hiyo hata kwako utapata dhiki, lakini hiyo dhiki haitakusonga kwa sababu Bwana yupo katikati yako. Amesema twaona shaka bali hatukati tamaa. Hata mashaka yapokuja hutakata tamaa kwa sababu Bwana yuko upande wako. Haleluya. Kwa hiyo kuna mashaka, kuna muda yanakuja, lakini kuna neema inakuja juu yako kusaidia. Unakuta unasonga mbele, Mungu anatuma mtu akusaidia, anatuma malaika kukusaidia, anatuma mchungaji wako kusaidia, anatuma mpendo wako kusaidia, anatuma jirani yako kusaidia. Yamkini kama mmekosa ada, lakini kuna mtu Mungu anamuinua anakusaidia. Hukati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuwa msaada wako. Kwa sababu amekaa upande wako, Mungu hawezi kukuacha kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tambua ya kuwa dhiki yoyote inayokuja alafu kakusonga, ujue Mungu hayupo. Kwa hiyo dhiki yoyote inayokuja juu yako au jaribu linapokuja juu yako, lazima utambue nyuma ya hiyo dhiki, nyuma ya hiyo jaribu yupo nani. Haleluya. Kwa hiyo lazima umwombe Mungu kwamba nyuma ya hiyo jaribu, nyuma ya hiyo shida kuna nini nyuma yake. Ukiangalia habari ya Yusufu, kwamba Yusufu ndugu zake walimkataa, waenda kumuuza, lakini katika ile ndugu kumchukia kulikuwa na kusudi ndani yake. Haleluya. Kulikuwa na kusudi la Mungu katika hiyo nini? Katika hiyo dhiki ya nani? Ya Yusufu, hata akafikia nini? Hatima yake. Kwa hiyo kuna muda magumu atakupata kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna muda magumu atakupata ili kwamba Mungu afanyaje? Akunyenyekeze wewe. Kuna muda utakosa pesa kwamba Mungu akupate wewe. Ni Mungu ameyafanya hayo yote. Haleluya. Kwa hiyo sio muda wote kwamba utafikiri kwamba dhiki inayokupata kwamba ni shetani, muda mwingine ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima ulijue hilo katika maisha yako. Na ukishalijua hilo litakusaidia na utakuwa na mtu wa kuhoji. Lazima kila dhiki inapokuja, kila jaribu linapokuja mbele yako, lazima uhoji kwamba hii jaribu, hii shida inayokuja, hii vita inayokuja juu yangu ni ya jinsi gani, ya namna gani, na nyuma yake ni nani? Kiongozi wa hiyo dhiki, kiongozi wa hilo jaribu, kiongozi wa hiyo shida ni nani yupo nyuma yake? Haleluya. Kwa hiyo kiongozi wa majira yako lazima utambue majira yanayopita haya, kiongozi wa majira haya, kiongozi wa msimu huu ni nani anayeongoza, ni nani anayeratibu. Kama ni Mungu basi ataweza kusaidia na ataweza kuvusha. Ndio maana amesema kwamba jaribu linalokuja, kila jaribu lina mlango fanya nini wa kutokea. Huwezi kuwa na jaribu ambalo halitakuwa na mlango. Kwa hiyo jaribu ambalo Mungu ameliweka lina mlango wa kutokea.
Haleluya. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini Mungu kuna muda utatoka. Kuna muda utachomoka tu, kwa sababu Mungu yeye ndiyo mwenye funguo ya hilo jaribu lako utoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa majaribu yanapokuja au majira yanapokuja magumu, jitahidi kuwa mtulivu sana. Jaribu kutulia mbele za Bwana, usifanye maamuzi haraka. Haleluya. Fungua kitabu chako Yohana 11 mstari wa 9. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 9. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa hiyo hapa unaona habari ya Yesu na Lazaro. Rafiki yake Lazaro alikuwa anaumwa mpaka amekufa. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba twendeni tukamwamshe Lazaro amelala. Tuanze mstari wa 5 pale, anasema naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anazungumza kwa habari ya majira. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi kwamba majira haya ni wakati wa Mungu kujitwalia nini? Kujitwalia utukufu, kwamba ni lazima tuende. Sasa wanafunzi wanamkatisha tamaa kwamba usiende Yesu, Wayahudi watakupiga mawe, unaendaje tena huko? Yesu sasa kwamba je, masaa ya mchana si masaa 12? Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima Yesu ilikuwa lazima aende kule ili kwamba Mungu ajitwalie utukufu. Ni majira ya Mungu wakati ule kwamba aende kwa Lazaro alipokufa ili kwamba Mungu ajitwalie utukufu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Na watu wamjue Mungu aliye wa kweli. Haleluya. Kwa hiyo Yesu naye anazungumza kwa habari ya majira. Kwa hiyo mfano wa mama mjamzito, mtoto kwenye tumbo la mama ni majira. Haleluya. Kwa hiyo mtoto anapokuwa katika tumbo la mama manake yupo katika majira kufanya nini? Ya kuumbwa. Haleluya. Kwa hiyo majira kuwepo katika tumbo la mama ni miezi 9. Majira kuwepo katika tumbo miezi 9 maana yake kwamba ni uumbaji. Kwa hiyo uumbaji unakamilika katika miezi mingapi? Miezi 9. Kwa hiyo unapofika ile miezi 9 alafu mtoto hajazaliwa, mtoto hajatoka, tunaenda kupata shida, tunaenda kujiuliza ni nini, kwa nini? Kwa sababu majira yamefika au msimu umefika wa mtoto kuzaliwa, nini kinazuia? Kwa hiyo tunabaki na nini? Na maswali. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anaingia katika majira mapya. Kwa hiyo anapoingia katika majira mapya, anaanza kujifunza tabia za majira mapya, anaanza kujifunza maisha mapya, ataanza kuzoea ile tabia ya yale majira. Haleluya. Ndio maana mtoto anapozaliwa tu anaanza kulia. Haleluya. Si ndio akina mama? Lazima mtoto alie, asipolia lazima wafinye waangalie mtoto lazima alie. Haleluya. Kwani ameingia katika majira nini? Mapya. Haleluya. Kwa hiyo kwani analia? Kwa sababu hajazoea yale mazingira, hajazoea yale majira, alishazoea majira mengine. Kwa hiyo mtoto anakuwa analia. Kwa hiyo mtoto atakuwa ataongezeka. Kwa anavyoongezeka anaongezeka kwa majira. Kwa msimu anaanza kutambaa, anaanza kusimama kwenye viti, anaanza kusimama mwenyewe, anaanza kutembea, hata anakuwa mtu mzima. Haleluya. Kwa hiyo ataendelea kukua hata utu uzima. Kwa hiyo kila majira yanakuja na tabia zake au na mambo yake. Kwa hiyo majira yoyote yanayokuja kwenye maisha yako yanakuja na mambo yake, yanakuja na tabia zake. Kwa hiyo usiyachukulie majira ya mwaka jana kwamba yatakuwa ni majira ya mwaka huu. Majira ya mwezi wa kwanza hayatakuwa majira ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Unapoingia mwezi wa tatu maana yake ni majira mapya. Kwa hiyo utatembea katika majira hayo. Mwezi wa tatu una tabia zake, una utaratibu wake, una ratiba zake. Haleluya. Kwa hiyo majira yana mambo yake. Kwa mfano mvua ni majira mapya. Kwa hiyo kuna mvua inanyesha, mvua ya kawaida, mvua kubwa inanyesha, mvua ya kawaida. Kwa hiyo Mungu ameweka majira hayo kwamba mvua inyeshe hii hapa, msimu huu inyeshe mvua hii hapa. Ile mvua ni sawa na mbolea. Haleluya. Mungu ameiweka kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukuza mazao. Haleluya. Kwa hiyo katika kila majira kuna kujifunza upya. Kwa hiyo majira yanapoingia kuna kujifunza kwa upya. Kwa ulivyojifunza mwezi wa kwanza, ulipoingia majira mwezi wa pili ujifunze upya, ulipoingia mwezi wa tatu utajifunza kwa upya. Kwa hiyo hakuna namna ya kuzoea nini? Majira, maana majira yanaongezeka kila wakati, yanabadilika kila wakati na tabia zake. Kwa hiyo katika majira kuna darasa la kujifunza. Sasa shida ya watu hawataki kujifunza haya madarasa, hawataki kujifunza. Haleluya. Kwa usipokubali kujifunza, maana yake utakuwa sio mtu wa kubadilika, hutatembea katika majira mapya. Haleluya. Kwa hiyo kila majira unayoingia yamebeba kusudi la Mungu. Kila majira unayoingia yamebeba kusudi la Mungu. Katika kila majira Mungu anaachilia vitu vipya, anaachilia mvua, anakuza mazao, anastawisha, anamwagilia mvua, anakuza. Haleluya kanisa. Mfano wa kawaida wa muhindi, unaupanda, unaenda kuchipua, unapalilia paliza kwanza, paliza pili, unaendelea, unakuwa mpaka unafika majira kufanya nini? Ya kuvuna. Kwamba ni Mungu ameweka majira hayo. Huwezi kupanda muhindi leo hapo moja kwa moja kufanya nini? Ukaanza kuvuna. Lazima kuna majira, kuna kipindi kinatembea, kinapita hata utakapofika ule msimu. Kwa hiyo kuna shida kubwa kwa Wakristo wanapoingia katika majira, hawataki madarasa, hawataki kufundishwa, hawataki kufundishika. Kwa hiyo ni lazima ukubali kufundishika ili kwamba Mungu aweze kufikisha katika majira aliyokusudia ili akufanikishe. Kwa hiyo kuna majira ya namna mbalimbali. Kuna majira ya wanadamu, majira ya wanyama, majira ya mifugo, majira ya mazao. Haleluya. Kwa hiyo kila majira hayo Mungu ameweka kwa kusudi lake. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba majira ni mfumo alioweka Mungu kuhakikisha vitu vyote alivyoviweka duniani vitimize mapenzi yake. Kwa hiyo tambua kitu kimoja kwamba majira yana dalili zake. Mfano, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Kila majira yana utaratibu wake. Kila majira amewekewa utaratibu. Kwa hiyo kuna kupingwa unapokaribia majira mapya. Kwa hiyo mpinzani siku zote ni shetani. Anazuia majira yako mapya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwenye majira yako kuna kupingwa. Shetani siku zote anajaribu kuzuia kuondoa majira. Lazima utambue shetani anapozuia majira yako na ujue namna ya kushughulika naye, ujue namna ya kupambana naye anapozuia hayo majira yako. Shuka mbele za Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, omba rehema mbele zake. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesogea mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesogea mbele zako.
E Bwana wangu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, wewe ndiye Bwana, mwamba wangu, nguvu zangu, msaada wangu.
Ee Bwana wangu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, wewe ndiwe Bwana, mwamba wangu, nguvu zangu, msaada wangu.
Wewe Bwana ujuae majira yangu, ujuae muda wangu, ujuae majira mapya.
Wewe Bwana ujuae majira yangu, ujuae muda wangu, ujuae majira mapya.
E Bwana, niko mbele zako, ninaomba rehema yako, rehema yako, ninaomba Unisamehe, ninaomba unirehemu kila dhambi, kila makosa, kila uovu, uovu wa baba yangu, uovu wa mama yangu.
Ee Bwana, niko mbele zako, ninaomba rehema yako, rehema yako, ninaomba Unisamehe, ninaomba unirehemu kila dhambi, kila makosa, kila uovu, uovu wa baba yangu, uovu wa mama yangu.
E Bwana, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema kwa ajili ya uasi wa baba yangu na mama yangu
E Bwana, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema kwa ajili ya uasi wa baba yangu na mama yangu
uliofanya nikapishana na majira mapya, na majira mapya ya mafanikio yangu.
uliofanya nikapishana na majira mapya, na majira mapya ya mafanikio yangu.
E Bwana, muda mwingine majira yamekuja kwangu, yamekuja kwangu, majira ya mafanikio ni kwa sababu ya dhambi zangu nikapishana na majira hayo, ni kwa sababu ya makosa yangu, ni kwa sababu ya tabia zangu.
E Bwana, muda mwingine majira yamekuja kwangu, yamekuja kwangu, majira ya mafanikio ni kwa sababu ya dhambi zangu nikapishana na majira hayo, ni kwa sababu ya makosa yangu, ni kwa sababu ya tabia zangu.
E Bwana, ninaomba unirehemu, maana yalipokuja majira mapya sikusikiliza, sikuweza kusikia.
E Bwana, ninaomba unirehemu, maana yalipokuja majira mapya sikusikiliza, sikuweza kusikia.
E Bwana, ninatubu, ninaomba unioshe kabisa, ninaomba unitakase.
E Bwana, ninatubu, ninaomba unioshe kabisa, ninaomba unitakase.
E Bwana, kama Danieli alivyoomba rehema mbele zako alipokuwa utumwani Babeli.
E Bwana, kama Danieli alivyoomba rehema mbele zako alipokuwa utumwani Babeli.
E Bwana, nami ninaomba rehema yako, ninaomba unirehemu Bwana, unitakase.
E Bwana, nami ninaomba rehema yako, ninaomba unirehemu Bwana, unitakase.
E mwamba wangu, e Mwokozi wangu, maana rehema na msamaha ni kwako Mungu, ni kwako Mungu, wewe peke yako.
E mwamba wangu, e Mwokozi wangu, maana rehema na msamaha ni kwako Mungu, ni kwako Mungu, wewe peke yako.
Msamaha unapatikana kwako peke yako.
Msamaha unapatikana kwako peke yako.
E Bwana, ninaomba saa hii rehema yako, ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba unitakase, ninaomba ondoa uovu wa matendo yangu usionekane mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, maana maovu yangu, makosa yangu, dhambi zangu, uasi wangu umekufarakanisha wewe Mungu na mimi, hata hutaki kunisikiliza,
E Bwana, ninaomba saa hii rehema zako, naomba unirehemu Bwana, ninaomba unitakase, ninaomba ndoa uovu wa matendo yangu usionekane mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, maana maovu yangu, makosa yangu, dhambi zangu, uasi wangu umekufarakanisha wewe Mungu na mimi, hata hutaki kunisikiliza, huwezi kunisikia, huwezi kunitazama, maana maovu yangu yameziba, yameweka ukuta kati yangu na wewe Mungu.
huwezi kunisikia, huwezi kunitazama, maana maovu yangu yameziba, yameweka ukuta kati yangu na wewe Mungu. Ninaomba mwamba wangu, uondoe makosa yangu, uondoe maovu yangu, uondoe dhambi zangu, uondoe uovu wangu, maana makosa yamekuwa ni ukuta, maana dhambi imejenga ukuta, maana uovu umejenga ukuta, umezuia mema yako yasipite, umezuia makusudi yako yasipite, umezuia majira yako yasipite.
Ninaomba e mwamba wangu, uondoe makosa yangu, uondoe maovu yangu, uondoe dhambi zangu, uondoe uovu wangu, maana makosa yamekuwa ni ukuta, maana dhambi imejenga ukuta, maana uovu umejenga ukuta, umezuia mema yako yasipite, umezuia makusudi yako yasipite, umezuia majira yako yasipite.
E Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase.
E Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, takasa wazazi wangu, wazazi wangu, kila uovu waliotenda baba yangu, mama yangu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne.
Takasa wazazi wangu, wazazi wangu, kila uovu aliotenda baba yangu, mama yangu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. E Bwana, ninaomba urehemu, ninaomba usamehe.
E Bwana, ninaomba urehemu, ninaomba usamehe.
E Bwana, ninaomba ukaondoe
E Bwana, ninaomba ukaondoe kila mapatilizo yaliyofanyika kwa sababu ya maovu ya kizazi cha kwanza hata cha nne kilichopita.
kila mapatilizo yaliyofanyika kwa sababu ya maovu ya kizazi cha kwanza hata cha nne kilichopita. E Bwana, ninaomba rehema yako, kwa kuwa wewe Bwana hurehemu maelfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako.
E Bwana, ninaomba rehema yako, kwa kuwa wewe Bwana hurehemu maelfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako.
E Bwana, na mimi nimekubali kurudi mbele zako, maana umesema kwamba nijapo kurudi wewe utanirejeza kwenye nafasi yangu ninapotoa cha thamani katika kibovu.
E Bwana, na mimi nimekubali kurudi mbele zako, maana umesema kwamba nijapo kurudi wewe utanirejeza kwenye nafasi yangu ninapotoa cha thamani katika kibovu.
E Bwana, utanifanya kuwa kinywa chako, kuwa kinywa chako.
E Bwana, utanifanya kuwa kinywa chako, kinywa chako.
E Bwana, utanifanya kuwa ukuta wa shaba, utanifanya kuwa boma, maana adui watapigana na mimi hawatanishinda, maana wewe Bwana uko upande wangu, uko kuumeni kwangu.
E Bwana, utanifanya kuwa ukuta wa shaba, utanifanya kuwa boma, maana adui wanapigana na mimi hawatanishinda. Maana wewe Bwana uko upande wangu, uko kuumeni kwangu.
E Bwana, ninaomba unirehemu ili kwamba nikapate haki yako, nikapate haki yako, maana sina haki ya kutembea kwenye majira mapya, sina haki ya kupata majira mapya kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya dhambi zangu.
E Bwana, ninaomba unirehemu ili kwamba nikapate haki yako, nikapate haki yako, maana sina haki ya kutembea kwenye majira mapya, sina haki ya kupata majira mapya kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya dhambi zangu.
Rehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana.
Rehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana.
Endelea kuomba rehema mbele za Bwana, yuko mahali hapa kusamehe. Omba Bwana kurehemu sasa. Omba Mungu akurehemu, akusamehe dhambi zako, makosa yako, maovu yako.
Katika jina lako Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba huruma na rehema machoni pako Bwana Yesu.
Bwana kurehemu.
Pale nilipokutenda uovu mwingi, ninaomba unisamehe Bwana, ninaomba unitakase kabisa Bwana, ninaomba unisafishe kwa hisopo, nami nitatakasika, nitakuwa mweupe kuliko theluji Bwana.
Yuko mahali pa Bwana akusamehe wewe, akusamehe wewe na kizazi chako, akusamehe wewe na ndugu zako, akusamehe wewe na familia zako. Omba rehema, omba rehema. Bwana kusamehe, kutakase. Bwana kuoshe, kutakase.
Ninashuka na kunyenyekea mbele zako.
Aondoe uovu matendo yako, aondoe kila dhambi, uovu wa baba yako cha kwanza, cha tatu, cha nne, akarehemu Bwana sasa.
Rehemu uovu wangu Bwana, rehemu makosa yangu, rehemu maasi yangu Bwana, rehemu dhambi zangu Mfalme wa amani.
Omba Bwana kurehemu, akutakase.
Ninaomba huruma na rehema machoni pako Yesu Kristo.
Omba huruma za Bwana, omba huruma za Bwana.
Ninaomba rehema zako Mungu, ninashuka mbele zako.
Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kutakasa, kutakasa, kuondoa dhambi.
Ninaomba damu yako Yesu, damu yako Bwana Yesu ikapate kunitakasa, damu yako Bwana Yesu ikapate kunisafisha, damu yako Bwana Yesu ikapate kuniondoa kwenye kila namna.
Omba hiyo damu ya Yesu kutakase. Mimina damu ya Yesu kwenye uovu wako, Bwana Yesu akasamehe, akatakase. Tuko mbele zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana.
Tunaomba huruma na rehema maana yapo mengi Bwana Yesu,
Tumekuasi wewe Mungu peke yako, tumekutenda dhambi Bwana. Wewe Mungu mfalme, Bwana wetu, tunaomba rehema yako Bwana, tunaomba rehema yako Bwana, tusamee Bwana, tunaomba Bwana turehemu Bwana, tutakase mwamba wetu wa uzima Bwana.
Jehova, nisiweze kupata kibali machoni pako, nami ninaomba huruma na rehema zako Bwana. Ninaomba huruma na rehema machoni pako Bwana. Ninaomba unitakase
Ninaomba Bwana rehema yako, ninaomba nitakase mwamba wangu, ninaomba nioshe Bwana wangu, ninakuomba e Bwana wangu, ninakuomba Mwokozi wangu, e Bwana wangu, ninaomba rehema yako Bwana.
takasa Bwana, wazazi wangu, ndugu zangu,
Ninatubu kwa makosa yangu Bwana, ninatubu kwa uovu wangu Bwana. Ninaomba Bwana wangu unirehemu Bwana wangu, unitakase Bwana, kila dhambi Bwana, kila makosa Bwana, ninatubu kwako Bwana. Ninaomba rehema Bwana Yesu, ninashuka mbele zako Bwana Baba Mtakatifu, ninaomba rehema yako Bwana, ninaomba huruma yako Bwana, unirehemu Bwana, unitakase Bwana. E Mungu uliye hai, ninakuelekea Bwana, nakuelekezea moyo wangu mbele zako. E Mungu uliye hai, na uso wangu unakuelekea Mungu uliye hai, maana nataka msamaha mbele zako Bwana. Ninaomba dua na sala Bwana, ninaomba rehema zako Bwana, kama Danieli alivyosimama kuomba Bwana, nami ninaomba rehema yako Bwana, kama alivyoomba rehema Bwana, ukamsamehe, ukampa kibali mbele zako Bwana, ukampenda Danieli sana Bwana, nami ninaomba Bwana ukanirehemu Bwana, ukanirehemu Mwokozi wangu, ukanirehemu mwamba wangu, ukanisamehe Bwana wangu. Ninaomba Bwana wangu unisamehe Mwokozi wangu, ninaomba Bwana wangu unitakase, unioshe Mwokozi wangu. Mungu, natubu mbele zako Bwana, maana wala tukuwasikiliza watumishi wako Bwana, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi Bwana, kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa Bwana, tumefanya dhambi Bwana, tumefanya ukaidi. Watumishi walivyotuonya, walivyotukemea, tukafanya ukaidi Bwana, tumetenda maovu, tumeasi Bwana, naam, hata kwa kuyaacha maagizo na hukumu zako Bwana. Baba Mtakatifu, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako Bwana, maana Bwana tumefanya ukaidi, tumekuwa na moyo wa kiburi, tumekuwa na moyo wa jeuri, tumekuwa na moyo wa kiburi, mioyo sitaka suluhu, mioyo sitaka kugeuka, mioyo sitaka kubadilika. Bwana, tunaomba rehema yako Bwana, tusamehe Mwokozi, tutakase Bwana, tuhurumie Bwana mwamba wetu. Wala tukuwasikiliza watumishi wako waliposema nasi, walipohubiri kufundisha, walipokemea. Hatukuwasikiliza manabii zako ambao kwa jina lako walisema Bwana, walisema na wakuu wetu, walisema nasi Bwana. Mungu liye hai, tunaomba rehema yako Bwana. Haki na wewe Mungu liye hai, haki na wewe Bwana peke yako, maana haki kwa mikononi mwako Bwana, haki inapatikana kwa toba ya kweli Bwana. Mungu liye hai, tunaomba rehema yako. Lakini kwetu Bwana kuna haya ya uso Bwana, uso wetu umejawa haya kwa sababu ya dhambi Bwana, kwa sababu makosa, kwa sababu ya uovu wetu Bwana. Kama hivi leo Bwana, kwa watu wako Bwana tumetenda dhambi Bwana, Tumekuasi Bwana, tunakaribia kwa kiti chako cha rehema Bwana, usikie kwa rehema yako Bwana. Bwana, kwa rehema. Bwana, kwetu sisi kuna haya uso. Tumekuasi Bwana wetu, wazazi wetu wametenda dhambi Bwana, hata wako maovu yametupata sisi Bwana. Mungu, tunaomba rehema yako, maana rehema na msamaha patikana kwako Mungu aliye hai. Wewe Mungu mtakatifu, ingawa tumekuasi Bwana wetu, wala tukutii sauti yako Bwana Mungu wetu, tukaacha sheria zako tukakwenda na njia zetu Bwana, hatukusikiliza maneno ya watumishi wako, kinywa cha watumishi wako Bwana. Tunaomba Bwana, samehe Bwana, tutakase Bwana, ondoa hatia mbele yetu Bwana. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunaomba rehema yako Bwana, tunaomba rehema yako mwamba wetu, tunatubu Bwana, samehe Bwana Mungu aliye hai, tutakase Bwana. Wakati mwingine tumejihesabia haki sisi wenyewe Bwana, tumeona kwamba tuna haki Bwana, kumbe ni kiburi mbele za macho yako Bwana, kumbe ni kiburi mbele zako Bwana. Tumeshinda kunyenyekea Bwana, ndio maana tumekosa baraka zako, tumekosa mema yako Bwana, tumekosa mema yako Bwana. Tunaomba rehema yako Bwana, tunaomba rehema yako Bwana. Hatujatii wazazi wetu Bwana walipotuonya Bwana, kumbe ni wewe Mungu ulituonya kwa kupitia wazazi wetu, kumbe Mungu tuonya kupitia ndugu zetu. Bwana Mwokozi wetu Mungu aliye hai, uturehemu Bwana mtakatifu na kuomba uturehemu Bwana sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako Bwana, ukarehemu Bwana, ukasamehe mwamba wetu, ukarehemu Bwana, ukasamehe mwamba wetu, ukarehemu Bwana, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yetu Bwana, kwa mtu mmoja mmoja Bwana, futa makosa yetu, utuoshe kwa hisopo yako, utusafishe Bwana, nasi tutakuwa safi Bwana. Majira haya Bwana, tunaomba tutakase, tunaomba turehemu Mwokozi wetu, maana tumejua makosa yetu Bwana, tumejua makosa yetu, tumejua uovu wetu, maana dhambi zetu zinashuhudia, maovu yako mbele yetu Bwana daima. Tumekutenda dhambi Mungu aliye hai, wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa una haki, unenapo na kuwa safi toapo hukumu. Wewe Bwana, tunaomba rehema yako, maana shetani amesimama kutushtaki, amesimama kutushtaki Bwana. Tazama mimi ni katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani Bwana. Bwana, naomba rehema kwa mimba yangu iliyochukuliwa na mama yangu. Yamkini mimba yangu ilichukuliwa hatiani Bwana, yamkini mimba yangu ilichukuliwa hatiani. Tubu kwa ajili ya mimba yako ilivyotungishwa. Yamkini mimba yako ilichukuliwa hatiani, ulivyotungizwa mimba ukapata uovu wakati huo. Omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana, omba rehema mbele zake. Mwana Bwana kutaka kukusamehe Bwana, yuko mahali pa Bwana kukusamehe, yupo tayari kurehemu Bwana. Omba rehema mbele zake. Tunaomba rehema yako Bwana, tunaomba rehema yako Bwana, tusamehe Mwokozi wetu. Tunashuka mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana. Baba, ninaomba yeyote ajaye simama mbele zako kwa toba ya kwenda kunyenyekea kwako. Mungu, ninaomba toka mbinguni ukashuke na kusamehe uovu wake, ukashuke na kusamehe dhambi yake Bwana. Tazama Bwana, tulivyonyenyekea mbele zako Mungu liye, tulivyoshuka mbele zako e Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunapungua mbele zako Bwana, tunashuka kwako Bwana, tunapungua mbele zako kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema Bwana, wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Huna gaili mabaya Bwana, huna gaili ghadhabu Mungu, nasamehe. Maana katika hasira yako Mungu nakumbuka rehema, katika hasira yako Mungu, hasira yako na rehema Bwana. Tunaomba ukaturehemu Bwana, mabaya situpate, huzuni situpate, misiba situpate, kwa sababu dhambi zetu Bwana. Bwana, tunaomba Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi Bwana, tunaomba kaweke dhambi mbali nasi Bwana. Ndivyo tunavyoomba Bwana. Gaili maovu yetu Bwana, gaili Bwana uovu wetu, gaili dhambi zetu Bwana. Kikombe cha uovu kituepuke Bwana, kikombe cha hasira kisijae Bwana. Tunaomba kikombe Baba kisijae Bwana. Hasira yako Mungu kapoe Bwana, hasira yako kashuke Bwana, hasira yako ikapoe Bwana, ikapoe kwa ajili yetu Mungu aliye hai, ikapoe hasira Bwana. Tunaomba Mwamba wetu, Mwokozi wetu, tunaomba rehema yako Bwana, tunatubu mbele zako Bwana. Simama Baba, tutazame toka mbinguni Mungu, tunashuka kwako, tunanyenyekea mbele zako Mungu wetu. Bwana wetu, tunanyenyekea mbele zako, tunashuka mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana. Achilia rehema yako Bwana, achilia rehema yako Bwana, achilia rehema kwa kila mmoja mmoja Bwana Yesu, mwenye toba ya kweli Bwana, anaishuka mbele zako Bwana, anaipungua mbele zako Mungu aliye hai. Baba, nakuomba, tunakuomba Bwana wetu, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tazama moyo kila mmoja mmoja Bwana,
Bwana Yesu.
aliposhuka mbele zako kunyenyekea kwako,
Bwana Yesu.
tazama mioyo yetu Bwana imepungua mbele zako Bwana.
Achilia rehema yako Bwana Yesu. Achilia huruma yako Bwana Yesu.
Tunaomba Bwana Yesu,
Damu yako Yesu inenayo mema. Damu yako Yesu inenayo mema.
tutakase saa hii Bwana,
Damu yako Yesu inenayo mema.
damu yako ishuke kutusamehe Bwana, kutakasa Bwana,
Futa hatia zetu Bwana.
futa maovu yetu Baba, tunaomba,
Damu yako takatifu Yesu Kristo. Damu yako takatifu Yesu Kristo. Ondoa kila alama za uovu katika maisha yetu.
tunaomba Bwana Yesu,
Ondoa kila alama za makosa, dhambi na uovu katika maisha yetu Bwana. Baba, tunanyenyekea kwako uliye mwaminifu.
tunaomba Bwana, ondoa kila kumbukumbu ya maovu yetu, kila kumbukumbu na madhara tuyapata na majeraha tuyapata kwa maovu yetu, kwa dhambi za baba zetu, kwa uovu wa baba yetu, kwa maovu ya baba zetu na mama zetu.
Futa Bwana Yesu
Ondoa majeraha Bwana, ondoa maumivu yetu, ondoa maumivu yetu Bwana, ondoa maumivu yetu, ondoa maumivu yetu Bwana.
takatifu
Kila hukumu tulizozihukumu Bwana, futa majina yetu kwa kitabu cha hukumu Bwana, futa zile hatia mbele yetu Bwana. Omba Mungu afute hatia yako, afute hukumu yako, afute jina lako kwenye kitabu cha hukumu.
kwa damu yako Yesu. Futa kwa damu yako Yesu.
Majina yako yalikuwa kwenye hukumu, kitabu cha hukumu, kwa sababu ya dhambi yako, kwa sababu ya makosa yako.
Futa kwa damu yako Yesu. Futa kwa damu yako Yesu.
Mwambie Bwana, ninaomba ufute makosa yangu, futa hatia yangu Bwana kwa kitabu cha hukumu.
Futa sasa kwa damu yako Yesu. Futa sasa Bwana.
Mwambie Bwana afute, mwambie Bwana afute sasa, mwambie Bwana afute sasa. Bwana yuko mahali hapa kwa uwepo huo, Bwana yuko mahali hapa, tembea kurehemu, atembea kusamehe mahali hapa.
Asante Yesu.
Mwambie Bwana, naomba ufute, ninaomba ufute Bwana, ninaomba Bwana, pita sasa, futa kila mmoja mmoja Bwana, futa Bwana kama wingu zito, huyafute makosa yetu kama wingu zito, ufute makosa yetu Bwana.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ondoa Bwana Yesu.
Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana,
Ondoa Bwana Yesu. Ondoa Bwana Yesu. Ondoa Bwana Yesu.
kwa jina lako Yesu tunaomba, tunaomba rehema yako Bwana, tusamehe Mwokozi wetu Bwana. Tazama mioyo yetu ilivyoshuka mbele zako Bwana. Mungu uliye hai, sikia kilio chetu Bwana, sikia Bwana, rehemu Bwana, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba rehema yako Bwana, tusamehe Mwokozi wetu, tutakase Bwana wetu, samehe Bwana maovu yetu, samehe dhambi zetu Bwana.
Asante Yesu.
Baba, nakuomba Bwana wetu, samehe Bwana, ninaomba uturehemu Bwana wetu, utusamehe Bwana.
Asante Yesu.
Tazama machozi ya mama huyu Bwana, tazama machozi ya baba huyu Bwana, anavulia mbele zako Bwana kwa toba ya kweli Bwana.
Asante Yesu. Asante. Asante.
Yesu naomba ukarehemu Bwana, ukasamee Bwana. Ninaomba Bwana ukarehemu Bwana, ukasamee mwamba wetu, ukarehemu Bwana. Ninaomba rehema yako, ninaomba usamee Bwana, ninaomba urehemu Bwana, ninaomba utakase mwamba kanulie. Samehe Bwana, ninaomba samehe kila mmoja mmoja Bwana, samehe Bwana, naomba damu yako ipite sasa Bwana, ipite Bwana, ikarehemu Bwana Yesu, ikasamee Bwana. Yamkini chuki Bwana, yamkini uasherati Bwana, yamkini uzinzi Bwana, tunaomba karehemu Bwana, ukasamee Bwana kila uovu, kila uasi Bwana, tunaomba ukarehemu Bwana, ukasamee Bwana, ukafute Bwana, ukafute Bwana, maana Bwana samehe kwa faida yako wewe mwenyewe Bwana, unasamehe kwa faida yako mwenyewe Bwana.
Futa kwa damu yako, futa isiyo haki, njia
Ninaomba Bwana ukasamehe Bwana,
njia zisizo haki futa Bwana Yesu, njia za upotevu tulizoziendea, futa Bwana Yesu, maneno ya vinywa vyetu ya uongo, futa Bwana Yesu, kila maneno ya uongo, futa kwa damu yako Yesu, kila dharau, futa kwa damu yako Yesu, kila njia tuliyoiendea isiyo haki, futa kwa damu yako Yesu, futa kwa damu yako Yesu.
ukarehemu Bwana, ukasamehe Bwana, ukasamehe Bwana, ukarehemu Bwana, ukarehemu Bwana, ukafute kwa rehema yako, ukafute Bwana kama wingu zito Bwana, ukarehemu Bwana, ukasamehe kwa haki yako, ukarehemu Bwana, ukafute kwa damu yako. Bwana, tunaomba kila dhambi, kila makosa, kila kujiinua Bwana, ukasamehe Bwana, ukarehemu.
Asante Roho Mtakatifu,
Tunaomba Bwana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina
Kwa utulivu huo huo, kwa unyenyekevu huo huo, sema: E Bwana Yesu, ninaomba unijulishe majira mapya, majira mapya, kwa maono, kwa njozi, E Bwana, ninaomba unionyeshe, unijulishe majira mapya, E Bwana, ikiwa Danieli ulimwonyesha kwa maono, majira mapya, E Bwana, nami ninaomba unijulishe, unijulishe sehemu yoyote
Ninaomba unijulishe majira mapya, majira mapya, kwa maono, kwa njozi. E Bwana, ninaomba unionyeshe, unijulishe majira mapya. E Bwana, ikiwa Danieli ulimwonyesha kwa maono majira mapya. E Bwana, nami ninaomba unijulishe, unijulishe
Sehemu yoyote aliyeshikiliwa, sehemu yoyote.
aliyoshikiliwa, sehemu yoyote, E Bwana, ninasimama kupaza sauti, kupaza sauti, akatoke, akatoke, yeyote aliyefungwa kilabuni, E Bwana, akatoke, yoyote aliyefungwa, aliyefungwa kwenye uchawi, kwenye uchawi, kwenye uganga, E Bwana, atoke huko, achomoke huko, achomoke huko.
E Bwana, ninasimama kupaza sauti, kupaza sauti, akatoke, akatoke, yeyote aliyefungwa kilabuni, E Bwana, akatoke, yoyote aliyefungwa, aliyefungwa kwenye uchawi, kwenye uchawi, kwenye uganga, E Bwana, atoke huko, achomoke Na yatangazia anga, ardhi, ikaachie, ikatapike, ikatapike, tapika nafsi zote,
Tangazia anga, ardhi, ikaachie, ikatapike, ikatapike, tapika nafsi zote, nafsi zote za watu wa Mungu, tapika sasa, achia watu wa Mungu, achia kwa jina la Yesu, toka huko, toka huko, njoo, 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 njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye makaburi, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye majeneza, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye magonjwa, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye uganga, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye uchawi, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye uzimu, kwenye mizimu, kwenye mizimu, njoo kwa Yesu, toka huko, toka huko, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, toka huko, kwenye matambiko, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
za watu wa Mungu, tapika sasa, achia watu wa Mungu, achia kwa jina la Yesu, toka huko, toka huko, njoo, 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 njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye makaburi, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye majeneza, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye magonjwa, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye uganga, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye uchawi, njoo kwa Yesu, toka huko, kwenye uzimu, kwenye mizimu, kwenye mizimu, njoo kwa Yesu, toka huko, toka huko, njoo, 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 kwa jina la Yesu, toka huko, kwenye matambiko, njoo, njoo,
Majira mapya, kutangaza majira, majira ya mafanikio, majira ya kuinuka, majira ya kutukuzwa.
Majira mapya, kutangaza majira, majira ya mafanikio, ya kuinuka, ya kutukuzwa.
E Bwana, ninatangaza majira ya kubarikiwa, majira ya kupanda cheo, majira ya kupata kazi, majira ya mshahara wangu kupanda tena, kupanda tena, kuongezeka.
E Bwana, ninatangaza ya kubarikiwa, ya kupanda cheo, ya kupata kazi, ya mshahara wangu kupanda kupanda kuongezeka.
E Bwana, naitangazia anga, natangazia ofisi yangu.
E Bwana, natangazia anga, natangazia ofisi yangu.
E Bwana, nikaongezeke, nikaongezeke.
E Bwana, nikaongezeke, nikaongezeke.
E Bwana, ninatangaza kwa habari ya kuolewa kwangu, kwa habari ya kuoa kwangu.
E Bwana, natangaza kwa habari ya kuolewa kwangu, kwa habari ya kuoa kwangu.
E Bwana, ninatangaza msimu mpya, ninatangaza majira mapya, Maana majira yangu yako mikononi mwako, yanaratibiwa, yanaratibiwa nawe Mungu, yameratibiwa na mbingu.
E Bwana, ninatangaza msimu mpya, natangaza Majira mapya, maana majira yangu yako mikononi mwako, yameratibiwa, yanaratibiwa nawe Mungu, yanaratibiwa na mbingu.
E Bwana, ninaomba majira yangu yatimie, yatimie sasa.
E Bwana, ninaomba majira yangu yatimie, yatimie sasa.
Tangaza, tangaza majira, tangaza kwa jina la
Tangaza
Kwa jina la Yesu
Yesu.
majira mapya Baba,
Kristo ninatangaza
Tangaza majira,
katika
majira mapya.
tangaza,
jina la Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
tangaza majira,
ninatangaza majira mapya,
majira
tangaza majira yako,
majira mapya kwenye kazi
mapya katika utumishi,
tangaza majira yako,
yangu, majira ya
ninatangaza majira mapya katika
majira ya
kupandishwa
kazi
amani ya ndoa
cheo,
zangu,
yako, amani ya
ninatangaza majira
ninatangaza majira mapya ya kuinuliwa, ninatangaza majira mapya.
ndoa yako, amani ya ndoa yako.
Umeingia majira mapya, lakini unaweza siku ya Jumapili omba kwa ajili ya familia yako ingie majira mapya. Tunakwenda kuiombea siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Ikiwezekana kuombea viti, ombea viti. Watakapoingia wakikaa kwenye viti tu, viti vikawaingize watu kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kutamka kwa habari ya ardhi. Baba alifundisha kwa habari ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaiamuru ardhi. Amuru ardhi, kila atakaye kanyaga mahali hapa, ardhi kamuingize majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa macho ya mwili itaonekana ardhi, lakini kwa jinsi ya kiroho sio ardhi. Ni neno la Bwana liko ndani ya hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya mahali hapa yakawe wazi siku ya Jumapili. Twende tukaiombee Jumapili. Ombea hata hewa ya mahali hapa ikawe na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Atakapoingia tu mahali hapa, akivuta tu hewa ya mahali hapa, akaingia kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea eneo lote ili kuanzia kule nje. Ombea hizi kuta, tamka kwa kadri Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Ombea wakati wa praise team, akiingia akikaa hapa tu, akisikiliza praise team, maana Mungu anasema kwenye sifa anashuka mwenyewe. Uwe na uhakika Mungu akishuka mwenyewe kupitia praise team. Praise team wana kwa neema ya Kristo watakuingiza wewe kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ombea kipindi cha neno, ombea kipindi cha maombi, ombea wakati Baba amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Omba, omba. Maombi yako ndio atakufanya jicho la Baba lione. Likwambie naomba unione baadaye. Uwe na uhakika nimesema Baba kwambie unione baadaye, unaingizwa kwenye majira mapya. Maana kuna vitu vilivyofunikwa kwa neema ya Kristo ndani ya Baba vitaonekana na utapelekwa kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, achilia nguvu ya Mungu. Tamka kama Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye ardhi, wewe tamka. Kama kwenye kuta, kama kwenye viti, kama kwenye madhabahu, akiangalia tu ubao aseme oh wow, nimemuona Bwana kupitia huu ubao. Bwana Yesu asifiwe. Au Baba anavyoandika andika tu pale, yeye aingizwe kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ombea chochote kile ambacho unakiona mahali hapa. Kama unaombea anga la kiroho la mahali hapa, ombea kila vizuizi vikapigwe, vikaachie watu wakaingizwa kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ombea kwa kadri Roho Mtakatifu anapokuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi.
Omba Bwana ukaendelee kuwatamia, ukaendelee kuwalinda, waingize wana ADM wote katika majira mapya, waingize wana ADM wote katika new season, wana ADM wote katika new season. Asante kwamba umetuingiza sote katika majira mapya. Asante kwamba umeingiza ADM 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 katika majira mapya. Umeingiza wana ADM katika majira mapya, majira yetu mapya, tutatembea, tutaishi. Asante kwamba umetuingiza sote, umetuingiza sote tukiwa na afya njema, umetuingiza sote tukiwa na uzima, umetuingiza sote tukiwa na amani, umetuingiza sote tukiwa na hekima ya Roho Mtakatifu, umetuingiza sote katika nguvu ya maombi. Tunakushukuru e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba tumeomba na kushukuru, amen. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea na maombi, tutaombea na miezi yetu mingine yote ilikuwa imebaki. Haleluya. Naomba kesho tutawahi. Sasa kabla niseme hayo, ninaomba tuombe kwa ajili ya mabinti wetu na vijana wetu. Ninaomba mje tena tuombe. Haleluya. We are going to pray for you people. We are going to pray for you people. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Asante Yesu. Ninaomba sisi ambao tuko kwenye ndoa tuwazunguke hawa tena, tuwaombee majira yao mapya yakatimie. Haleluya. Majira yao mapya yakatimie. Kama ambao tuko kwenye ndoa wote tuje hapa. Yeah, just make a cycle, bigger one, bigger one, bigger one. Yeah. Come Daniel. Naomba tuwazunguke tuwaombee. Naomba tushikane mikono. Let us stretch ourselves as much as we could for these people. We praying for them. Mungu akawaingize katika majira yao mapya ya kuoa na kuolewa. Naomba tuwaombee. Haleluya. Naomba kila mmoja atamke neno, wataje kwa majina kama una amani na kutaja majina. Pray for them, pray for each and every one of them. Haleluya. Sema na mimi kwanza. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, na leo hii kwa kuwa umetukusanya mahala hapa, tazama Bwana, tunabisha tena, tunagonga tena mlango wako ili utufungulie, maana wewe Yesu Kristo umesema ya kwamba wale wenye kubisha hufunguliwa.
na leo hii kwa kuwa umetukusanya mahala hapa, tazama Bwana, tunabisha tena, tunagonga tena mlango wako ili utufungulie, maana wewe Yesu Kristo umesema ya kwamba wale wenye kubisha hufunguliwa. Nasi leo hii Bwana tunabisha kwa habari ya mabinti na vijana wa ADM.
Nasi leo hii Bwana tunabisha kwa habari ya mabinti na vijana wa ADM.
E Bwana, tunawaombea, tunaendelea kuwainua mbele zako Bwana, vijana wa ADM na mabinti wa ADM.
E Bwana, tunawaombea, tunaendelea kuwainua mbele zako Bwana, vijana wa ADM na mabinti wa ADM.
Tunaomba Mungu Baba ukasikie maombi yetu yote tunayokwenda kuyafanya mahala hapa, maana tunainua maombi haya mbele zako Bwana kwa ajili ya vijana hawa na mabinti hawa tunaoweka mikononi mwako Bwana.
Tunaomba Mungu Baba ukasikie maombi yetu yote tunayokwenda kuyafanya mahala hapa, maana tunainua maombi haya mbele zako e Bwana kwa ajili ya vijana hawa na mabinti hawa tunaweka mkononi mwako.
Tunajua shetani amewapinga, amewaondoa katika majira yao, nasi tunaomba Bwana urejesho wa majira yao ya kuingia katika ndoa, ya kuingia katika mahusiano ambayo wewe Mungu umewaandalia.
Tunajua shetani amewapiga, amewaondoa katika majira yao, nasi tunaomba Bwana urejesho wa majira yao ya kuingia katika ndoa, ya kuingia katika mahusiano ambayo wewe Mungu umewaandalia.
Ukasikie kuomba kwetu.
Ukasikia kuomba kwetu.
Omba. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mabinti, vijana ambao sasa wako mbele zako Bwana, wamenyenyekea, wameinamisha vichwa vyao. Ni heshima ambayo wanakupa wewe Mungu, wakitambua ya kwamba ni wewe uliye mpaji, ni wewe mwenye kuwajaza furaha ya kuoa na kuolewa. Nasi Mungu tunawainua tena Bwana, maana ni vijana na mabinti ambao wanatumaini kuingia katika majira mapya na season mpya, na katika season hizo Bwana hawataharibikiwa tena, maana shetani alipoharibu majira yao hawakuwa na maarifa, na leo hii Bwana umewajaza maarifa ya rohoni ili waweze kutambua namna ya kuyapokea majira yao mapya, namna ya kuishi katika majira hayo, namna ya kutembea katika tabia mpya na kupokea majira yao mapya. Nasi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tunaendelea kuwaombea hata sasa kwa habari ya wenza wao ambao Mungu umewaandalia. Baba, ukawape neema ya kuwatambua wenza wao watakapowajia, wakapate kuwatambua, wakapate kujua majira yao. E Bwana, wasidanganywe tena, wasidanganyike tena. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunawaombea hata sasa, hatutaacha kuwaombea, maana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ni mapenzi yako vijana hawa wawe na wake zao, ni mapenzi yako wa mabinti hawa wawe na waume zao. Baba, tunaendelea kuwaombea. Shetani hutawapotosha tena, shetani hutawadanganya tena kwa hali yoyote na kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Maana saa hii tunatamka majira yao mapya, tunawaingiza katika majira yao mapya ya ndoa, tunawaingiza vijana katika majira mapya ya kuoa, tunawaingiza mabinti katika majira mapya ya kuolewa, katika jina la Yesu Kristo. Malango yao ya ndoa yawe wazi. Yesu, tunakuomba wewe uliye mwaminifu. Yesu, tunakuomba wewe uliye mtakatifu. Baba, tunajua ni kusudi lako Bwana, wasio wenye kupotea. Ondoa huzuni zao Bwana.
Tunaomba rehema Mungu, hata wale ambao majira yao yalifika, lakini wakawakataa wale wanaume, lakini wakawakataa wale mabinti. Uliwafungulia malango yao ya kuoa na kuolewa Bwana, lakini hawakuwa wamejua season yao e Bwana, hawakuwa wamejua majira yao e Bwana. Wakawatazama wale vijana kwa jinsi ya mwilini e Bwana, wakawakataa e Bwana. Nasi tunaomba rehema kwa ajili ya hao. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba waingize tena katika majira mapya, waletee wenza wao e Bwana, ukaifufue mioyo ya wenza wao e Bwana. Baba, tunawainua na kuwaweka mikononi mwako Bwana. Damu yako Yesu Kristo inenayo mema ikaendelea kunena mema juu yao, ikaendelee kuwafunika e Bwana, ukawajalie neema ya kujua majira mapya, ukawajalie neema ya kutambua mapenzi yako e Bwana, wakaishi katika hayo Bwana, wakatembee katika hayo Bwana. Takasa miili yao Bwana, takasa miili yao e Yesu. Ikiwa kati yao waliopo walio najisi miili yao, ukawarehemu e Bwana. Warehemu wale walio najisi miili yao, warehemu wale waliotembea katika zinaa, warehemu Bwana, ukawasamehe, ukawafanye upya Bwana. Kwa ajili yetu tunaomba Mungu, kwa ajili ya kanisa lako tunaomba Mungu, kwa ajili ya utumishi wako wa ulioweka ndani yao tunaomba e Bwana, achilia rehema yako e Bwana, takasa miili yao e Bwana, takasa miili yao e Bwana. Ikiwa wapo waliojinajisi e Bwana, watakase Bwana Yesu, wainue tena Bwana Yesu. Tunatubu kwa ajili ya njia zao, tunatubu Mungu kwa ajili ya makosa yao. Usinyamaze e Bwana kwa ajili ya mabinti, usinyamaze e Bwana kwa ajili ya vijana. Tunawainua tena e Bwana, bariki kazi za vijana hawa e Bwana, wakapate pesa za kutoa mahari, wakapate pesa za kutunza wake zao na kutunza watoto wao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru, tunajua wewe utafanya, tunajua wewe utafanya Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Asante Mungu, maana wewe unasikia maombi yetu. Asante Mungu, maana wewe unajibu maombi yetu. Tunawafunika sasa kwa damu yako takatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Naomba msimame. Naomba msimame. Nyinyi endeleeni kushikana mikono wakati tunawaombea. Imba ule wimbo unasema, ukisema umesema Mungu wa Eliya. Hallelujah. Just continue to hold your hands. Naomba niingie hapa. Sema pia, sema umesema Bwana. Ukisema Yesu ukitenda.
Ukitenda, Yesu ukitenda, Yesu ukitenda, Yesu ukifanya, ukifanya, umefanya, ukifanya, umefanya, ukifanya, ukifanya, umefanya, Mungu wa Eliya. Yesu ukifanya, ukifanya, Yesu ukifanya, Yesu wafungua,
Unajibu, unajibu, unajibu Bwana. Unajibu, unajibu Mungu Eliya.
Mungu wa Eliya, unajibu, unajibu.
Unajibu, unajibu Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na Mungu akajibu maombi yetu yote.
Amen.